Nani kawapendezesha hivi? Eh? Mbunifu nani? Mbunifu nani? Yuko wapi teacher wenu? Ah, huyu ndio kawabunia mambo yenyewe haya? Haiwezekani. Mmempa zawadi? Zawadi gani mmempa? Eh? Surprise eh? Amuisemi. Naomba nitaishuhudia na mimi kwa hiyo surprise. Nawashukuruni sana kwa mapokezi, asanteni sana. Hongereni sana walimu.
Asante sana.
Kwa kweli mnajitahidi, mnapambana. Si kazi rahisi. Unajua vitu hivi tumezoea kuvikuta kwenye shule za mijini.
Kabisa kabisa.
Saa hizi huku pembezoni tukikutana pia na watoto wakiwa na vipaji vya namna hii, lakini wana ujasiri wa kutosha, inatujengea na sisi viongozi kwamba walimu kuna jambo mnafanya. Lakini pili, mtoto unapomuona yuko kwenye halaiki ya watu anafanya jambo akiwa anajiamini kwa 100%, jua huyo ni kichwa na ni kiongozi atakayekuja kuwa na msimamo na atakuwa vizuri kweli kweli. Wale chuga wakati wanacheza hapa wameingia, nikauliza darasa la ngapi hawa? Nikaambiwa ni kidato cha kwanza. Lakini baadaye kulikuwa na ile kwaya kidato cha kwanza. Kumetokea tena saa hizi kuna huu mziki umepigwa, hii burudani hapa kidato cha kwanza. Nikawa namwambia mkuu, hakuna darasa litakalokuja kukuvisha nguo. Na mimi nawaombea kama kidato hiki cha kwanza. Very active, wako sawasawa na wanajituma kweli kweli. Form 3 na wao angalau kidogo. Form 2 sijawasikia ahera wala mbinguni. Sasa form 2 najua mnajiandaa na mitihani, lakini tulitamani na nyinyi tuwaone basi angalau. Sasa nyinyi mkiwa mnajiweka nyuma nyuma, aisee, mtapishana na gari la mshahara. Lakini niwapongezeni nyote kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 ambao mmetupa burudani mbalimbali. Lakini burudani hizo hazikuwa tu burudani, ni burudani ambazo zilikuwa na jumbe mbalimbali. Na mimi kila burudani ilipokuwa inapita hapa nilikuwa najaribu kusikiliza kwa makini ili niweze kupata ni ujumbe gani ambao watoto wetu wanautoa mbele ya jamii yetu. Kati ya jumbe zote ama na burudani zote zilizopita, ujumbe ni jumbe mbili tu ambazo nimezipata na zote zinashabihiana. Ujumbe wa kwanza ambao ulisemwa na wimbo wa shule, lakini kidato cha 4, kidato cha 3, kidato cha kwanza, lakini na watu wa burudani wengine wote wametuambia na kusisitiza swala la nidhamu. Swala la nini? La nidhamu. Na mimi nikajaribu kuichambua ile nidhamu. Kwa nini nidhamu? Nikajikuta kwamba bila nidhamu huwezi kufika mahali popote. Hata kama ungekuwa na akili kama Yesu, kama mtume, nidhamu yako ikawa ni sifuri, huwezi kufanikiwa katika safari yako ya maisha. Aidha ya hapa duniani, tunaamini hata huko ahera, kwa sababu vitabu vya dini vinasisitiza pia nidhamu, tunaamini hata huko ahera hutakuwa salama. Kwa hiyo mimi niwashukuru, lakini na niendeleze kusisitiza watoto wangu mnaomaliza kidato cha 4 ama mnaohitimu, lakini wazazi wote na wanafunzi wengine wote wa madarasa tunayobaki, lakini na watoto wetu hao ambao mko shule ya msingi, nidhamu ndiyo nguzo pekee ya msingi wa maisha yetu. Iwe ni majumbani tunakoishi, iwe kwenye taasisi zetu mbalimbali tulizonazo, tunaziongoza, tunazisimamia, ama kwenye shughuli nyingine yoyote ambayo umepewa dhamana. Niwaombe na kuwasihi sana, kama mlivyosema, nidhamu iwe ndio jicho letu. Wazazi tusaidieni. Na nimefurahi nimeona viongozi wa dini mko hapa, na ni dini zote zimeshiriki leo na sisi. Maadili yetu ndani ya taifa yameporomoka. Kuporomoka kwa maadili ni ukosefu ama upungufu wa nidhamu. Nidhamu isipokuwepo, lazima maadili yaporomoke. Leo tunaona ni kwa jinsi gani vijana wetu wa kike, lakini vijana wetu pia wa kiume, hali ni mbaya kweli kweli. Mambo yamekuwa si mambo, hali si shwari. Lakini hii yote ni sababu jamii tumeamua kupuuza. Hii Yote ni kwa sababu wazazi tumeamua kupuuza. Tumeamua kuwalea watoto wetu kama vifaranga vya kuku. Tumeamua kulea watoto wetu kama mfugaji wa kuku. Si tuko hapa wafugaji wa kuku? Si ndio? Wakina mama si tupo? Nani mwenye kuku nyumbani? Anyoshe tu mkono. Sikupi swali. Wote mna kuku nyumbani. Ni nani leo asubuhi ameamka akaenda bandani, akafungua mlango wa banda la kuku, akawauliza kuku nani anaumwa? Nani kafanya hivyo? Nani aliyewauliza kuku mna njaa mmeshiba? Amewauliza kuku leo mnasafiri ama mpo? Hakuna aliyeongea na kuku, si ndio? Ulichokifanya umefungua banda la kuku, S S S, ndio maana kanyere kule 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 kule, S S. Uongo kweli? Si ndio tulichokifanya? Kuku wameenda huko saa hizi, wewe uko hapa kwenye mahafali, hujui kama kuku kagongwa na gari, hujui kuku kama ana kideri, hujui kuku kama ameshiba, hujui kuku anafanywa nini chochote saa hizi huko aliko. Kagongwa na nyoka kafanya nini? Mfugaji huna habari. Ndiyo malezi tunaolea leo watoto wetu, malezi ya .com, malezi ya kizungu tunayaita. Mama unasakanya maokoto, baba unatafuta, unafukuzana na maokoto. Watoto hawa tuliowaleta duniani kwa starehe zetu tumewasahau. Kizazi tulichokileta kwenye taifa letu ambalo tunaamini kwamba hiki kizazi tukikilea katika misingi bora ya elimu, misingi bora ya nidhamu, ndicho kitakachokuja kuzaa viongozi wa kesho na kesho kutwa, tumekitelekeza. Watoto wakiamka asubuhi, mzazi unachokifanya tena ni kuamsha, na wapo wengine ambao hawaamshi, ni kumwambia tu unaenda shule, amka uende shule. Ametoka nyumbani kaenda shule, hujui mzazi. Amefika shule amesoma, mtoto mzazi wala hujui. Kasoma nini, amekumbana na nini, huna habari mzazi. Karudi nyumbani saa ngapi, hujali. Amekutwa na madhila gani, mzazi hutaki kusikia. Mzazi leo huna muda wa kutenga na kukaa na mtoto wako na kumwasa na kujadiliana naye na kubadilishana mawazo, hatufanyi. Tunaona eti siku hizi wazazi, kitu kizuri tunachokiona kwenye maisha yetu ya leo ni mzazi, kwa kuwa unampenda sana mtoto wako, basi utamnunulia simu smartphone. Hayo ndio malezi na hayo ndio mapenzi ulionayo kwa mwanao, bila kujua ile simu uliyomnunulia umefungua mlango wa maadili mabovu kwa kiwango gani. Zamani mimi wakati nakuwa, ilikuwa ikifika kuanzia saa 11, 12 mpaka saa 1, watoto wa kiume watakaa na babu, wajukuu wa kike tutakaa na bibi. Babu atawasimulia hadithi na sisi bibi atatusimulia hadithi. Tulikuwa tunasimuliwa hadithi ambazo mpaka leo mimi ndiyo sehemu ya mafanikio yangu. Nilisimuliwa hadithi za kunijenga, nilisimuliwa hadithi za kutokata tamaa, nilisimuliwa hadithi za namna gani naweza nikakabiliana na changamoto mbalimbali nitakazokutana nazo. Sisi leo hatufanyi hivyo. Wazazi tumekuwa busy. Watoto wameishi ama wanaishi maisha yao wanayojua wao. Hatuwatendei haki watoto wetu, hatujitendei haki sisi wazazi. Watoto maadili yanapoendelea kumong'onyoka, si mtoto wa kwako tu, bali ni taifa la Tanzania linaendelea kumong'onyoka. Leo taifa letu pia limekuwa hata hofu ya Mungu haipo. Zamani sisi hata madrasa tulikuwa tunasoma. Unatoka shuleni, ukitoka shule saa 10, kama unakaa mbali, una kanga zako umeweka kwenye mfuko wako wa daftari, unapita moja kwa moja madrasa. Leo wazazi ni wachache sana ambao tunahangaika hata watoto kuwasukuma kwenda kupata elimu ahera.
Tumeamua kuacha watoto wetu kuwa watu wa vijiweni. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mtoto wako anashinda kijiweni, na mbaya zaidi tunashinda nao sisi wenyewe wazazi. Na wazazi, hata kama sio wewe mtoto wako, lakini yuko mzazi jirani yako. Na ndugu zangu niwaambie wanajangalo, mtoto akiwa tumboni mwako, huyo ni mtoto wako. Mtoto akiwa nje ukishajifungua akilia tu pale ng'aa katoka duniani, huyo ni mtoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huna mamlaka naye. Na ndio maana mnaona yoyote anayefanya kitendo chochote cha ukatili, ndio maana mnaona mzazi unaposhindwa kumsukuma na kumsimamia mtoto wako kaja shule, hatuhangaiki na mtoto, tunadili na wewe. Tunawaambia watendaji wetu hawa, walimu, kamata mzazi atuambie mtoto yuko wapi. Yeye ndo mwenye wajibu wa kusimamia mtoto aje shule. Na mwalimu wajibu wake ni kuhakikisha mtoto anapata elimu akiwa shuleni. Wazazi hatutaki kuwakemea watoto wetu. Wazazi hatutaki kuzungumza na vijana wetu. Hatutaki mtoto leo wa kiume akidokoa kwa jirani pale, amekamatwa na polisi ama kajiingiza kwenye biashara zozote ambazo ni haramu, kakamatwa na polisi. Mzazi una debe mbili za mbaazi, unaenda unauza, unahonga polisi, mtoto anarudi nyumbani, anakaa pale pale, unasonga na ugali, anakula. Alafu unatoka unaanza kusema polisi fulani yule, mgambo fulani yule, mtendaji hana maana kabisa. Tamuswera mtendaji arina keherehere oh. Mtendaji, polisi ama yoyote ambaye yuko chini anasimamia ulinzi na usalama kwenye eneo lako sio mbaya. Wewe ndio mbaya wa kwanza ulioshindwa kumlea mtoto wako kwa malezi yaliyo bora. Kwa sababu laiti mzazi leo ungemlea mtoto wako kwa malezi bora, huyu mtendaji angekutana naye wapi amkamate? Wasingekutana mahali popote. Msingenyosheana vidole na mtendaji, usingenyosheana kidole na polisi, wala debe zako za mahindi zisingeweza kwenda kumuhonga huyo polisi ili aweze kumwachia mtoto wako. Watoto wetu tuwafundishe namna ya kujitegemea. Na nimefurahi lile gwaride. Wale watoto waliocheza gwaride wako wapi? Wako wapi wale? Wasimame form 4. Nilifurahi, nimeona kwamba hawa watoto tayari wameshaanza kujifunza ukakamavu na kujiamini. Na naamini hivi kuna mtu anayetarajia kuwa mwanajeshi hapa? Nani anataka kuwa mwanajeshi? Anyoshe mkono nimuone. Hao mpo na wengine kule. Haya bwana, kaeni watoto wangu wazuri. Hawa watoto tayari wameshaanza kuona ni namna gani wanavyoweza kuendelea kutengeneza mazingira ya afya zao, miili yao na akili zao pia. Kwa sababu kitendo cha mguu pande mguu sana, lazima akili iwe imetulia. Akili kama haijatulia ungekuwa unaona miguu inapishana. Na wazazi nyinyi mko mnafurahi, mnaona ni burudani, lakini ile ni burudani ambayo imemtengeneza huyu mtoto akili yake kuiweka sawa. Lolote likitokea na wakati wowote akiwa kwenye eneo lile, ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe na kuepukana na chochote kitachoweza kumtokea kwa wakati ule. Kwa hiyo niwaombe wazazi, nimetamani kulisema hili kwa uchungu na kwa sauti kali. Hali yetu wazazi kwa watoto wetu ni mbaya. Niwaombe sana turudishe malezi kwa watoto wetu, tuungane, tushirikiane kulea watoto wetu. Wazazi, usijali mtoto ni wa nani, mtoto ni wa kwetu sote, kama nilivyosema, kama taifa. Tuache kuwaona muda wa shule watoto wako vijiweni wanacheza kamari, wanacheza manini yale wanaita mabonanza, wanacheza mapuli. Muda wa shule unakuta watoto wako kwenye mabonanza na mapuli. Mzazi ukikuta mtoto aidha ni wa kwako ama sio wa kwako, mtoe mtoto pale aende shuleni, wasome. Hawa ndio waje wapokee taifa letu. Watoto wangu wamesema hapa kwamba wanatamani kuwa kama walimu wao, wanatamani kuwa kama Mama Samia, wanatamani kuwa kama Kunti. Wasipokaa Wazazi kuwasukuma na kuwasimamia wakapata elimu na wakawa na nidhamu, hawawezi kutimiza hizo ndoto. Kwa tuwasaidieni sana wazazi wenzangu kwenye malezi ya watoto wetu ili tuweze kufikia malengo ya vijana wetu. Lakini ndugu zangu, ujumbe wa pili huo ni ujumbe wa kwanza ambao umebeba maana kubwa sana. Ujumbe wa pili ni elimu. Watoto wetu wote nao pia waliotoa burudani hapa wamesisitiza elimu. Na wa mwisho ni Kunti Queens. Wao wamesema elimu, dunia bila elimu ni nini? Ni balaa. Sawa sawa, eh? Ni bomu ambalo likija kulipuka ni hasara kubwa sana kwa taifa. Tuwasaidie watoto wetu wasome. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye risala ya wanafunzi wangu walioisoma hapa. Nimeona walikuwa wanafunzi 78. Sasa sijui kama walianza wote hawa 78 tangu kidato cha kwanza. Lakini waliofanikiwa kati ya hao 78 ni 70. Tuna wanafunzi 8 ambao wameshindwa kuhitimu. Sasa hao wanafunzi 8 wako hai ama wameshafika mbele za haki mkuu?
Wako hai.
Wanafunzi 8 wote wako hai. Tunaishi nao huko mitaani na majumbani. Wazazi mnapika chakula wanakula. Na wakati mwingine wanakuomba hata hela ya mrungi 200, 10,000 unampa. Kakataa shule. Na mzazi umeridhika. Hatuwatendei haki watoto. Hivi tembo alishawahi kushindwa na mkonga wake kweli?
Hapana.
Tembo, wazazi, tembo alishawahi kushindwa na mkonga wake? Mkonga wa tembo tunaujua? Mkonga wa tembo tunaujua? Tembo alishawahi kusema siku moja, akasema huu mkonga sasa ni mzito sana, siwezi, ni ukate, ni utupe hapa ili niwe mwepesi. Alishawahi? Anapambana nao popote alipo anao. Sisi wazazi kwa nini tunasema mtoto amenishinda? Wewe kwa nini mzazi wako anakulea hakukushinda? Na kwa nini wewe unaona mwanao kakushinda? Tujiulize mara tatu tatu wazazi. Kinachosababisha watoto wetu wanakengeuka kiasi hiki ni nini? Kama ni mifumo ya malezi tumebadili, turudishe mifumo yetu ya malezi iliyotulea sisi. Tusidandie malezi ambayo hayatatuletea tija ndani ya taifa letu, hayatatuletea tija ndani ya jamii yetu, wala hayawezi kutuletea tija ndani ya familia zetu. Tuwasukume watoto waje wasome shuleni. Walimu wetu wako tayari sana kutusaidia kuweka maarifa kwa hawa watoto. Na hapa nikiuliza walimu, hivi Warangi walimu hapa mko wangapi?
Yupo mmoja.
Mmoja tu. Wengine wote, mkuu wewe umetoka mkoa gani?
Tanga, Handeni.
Haya. Mwalimu mkuu ananiambia kwao yeye ni Tanga Handeni. Mlishawahi kujua hili? Wala hamjawahi kuuliza mwalimu umetokea wapi? Katokea Tanga mkoa, wilaya ya wapi? Ya Handeni. Sasa hebu tuulizane wazazi wa Jangalo, ni lini mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chemba itakuja kutoa mwalimu hapa na yeye aende Tanga? Mbunge wa Tanga wa viti maalum amealikwa kwenye mahafali na yeye awe anamuuliza, alo, hivi umetokea shule gani? Ama umetokea wapi? Lini? Ni lini sisi wanachemba, wana Dodoma tutaweza kutoa watoto wetu waende kwenye mikoa mbalimbali ya wenzetu wakatoe huduma kama tunaopewa sisi na watoto wa wenzetu kutoka kwenye mikoa ya wenzetu? Kama tunaweka sababu ya kwamba mtoto wangu amekataa shule na wewe mzazi unaridhika kwamba mwanangu amekataa shule basi na muache. Hivi siku tukija kusema kila wilaya ijitegemee, watumishi wote watoke kwenye wilaya yake husika, tutawapata madaktari wa kutoka Chemba? Tutapata walimu? Hatutapata afisa mifugo, hatutapata mtendaji wa kijiji wala wakata, hatutapata mtumishi yeyote. Na juzi mwezi uliopita halmashauri pale tumetangaza ajira. Tumetangaza ajira 11 ambazo tulikuwa tunaenda kuajiri karibu vijana 60 kwenye sekta mbalimbali. Watoto wa wilaya ya Chemba walioomba zile nafasi walikuwa 11, na hao 11 wote Ni failure. Hawana hata cheti cha form 4, wameandika barua, wamekuja kuchukua living certificate hapa ya darasa la 7, ndio wameenda nayo kwa mkurugenzi, wameandika na barua ya maombi. Wametoka kwenye mfumo, hawawezi kuajiriwa. Ajira 61 ambazo tulitaka ziwe za wanachemba zimeenda kwenye wilaya zingine na mikoa mingine. Alafu sisi wakati mwingine tunakaa hapa, tunakaa majumbani, tunakaa vijiweni, tunasema watoto wenyewe wanasoma, ajira ziko wapi? Sasa leo wewe ajira zimetokea, mwanao mlete basi aje apate hiyo ajira, mwanao ni failure. Nani anamwajiri mtoto failure? Lakini kwenye utandawazi huo huo ambao tunaenda nao, kwa sababu utandawazi unataka mtu ambaye mwenye akili aliyesoma ili aweze kukabiliana na huo utandawazi. Tunatoka leo, haya, hatuna hizo ajira. Sasa hivi tunakokwenda sisi Warangi, na huwa najiuliza ni kwa nini sijawahi kupata jibu, labda leo wanajangalo na nyinyi mnaweza mkanisaidia. Watoto wetu wapo ambao mnawashawishi wafanye vibaya kwenye matokeo yao mbalimbali, aidha ya kidato cha 4 ama kidato cha 6 hata cha pili au darasa la 7. Mnawaambia watoto wangu, mwanangu wewe ukienda kwenye mtihani wewe fanya fanya tu, andika andika tu mitihani yao haya, usifaulu mimi sina hela. Alafu yule mtoto kwa kuwa anakuheshimu mzazi, akija kweli anaamua kuandika andika, anafeli. Akifeli, eti mzazi ajira uliyomwandalia mwanao wao usijeli, mtoto wa kike, si ndio eh? Wao usijeli. Na Warangi kujiona eti sisi tumetaalamika sana na tumeelimika sana na tuna viwango vya juu. Wao usijeli siku hizi nikaambiwa darasa akaisarama tu kwa ne mwana wa nesa adama ni salama bwana. Eti mnapeleka watoto Mombasa, mnapeleka watoto Zanzibar, mnapeleka watoto Oman.
Sawa kabisa.
Mzazi wewe ukiulizwa mtoto wako yuko wapi, akamone Oman ari kazi chate akaja nyumbi vire na anikala iya uka akakotete moto hija oja akamusomola akadoma naye. Mtoto wako hujui Oman kaenda kwa usafiri gani? Mtoto wako hujui Oman aliko huko anaishi maisha gani? Anaishi na nani? Leo wilaya inayoongoza kwa watoto wanaokufa huko nchi za watu za Uarabuni ni wilaya ya Chemba na Kondoa.
Subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah.
Na niwaambie hao watu wenu mnao hapa udalali wa kuwatafutia watoto wenu kazi za ndani za kwenda Oman, sijui Kenya pamoja na Zanzibar. Watoto wenu hao wanaokwenda Oman wanapanda kwenye buti za ndege, kwa sababu kwanza moja wanakuwa hawana passport, wanakuwa ni wafungwa kwa sababu hawezi kutoka nje akatembea akauona ulimwengu ukoje, hana passport, hana kibali cha kuishi Oman. Wanakuwa wafungwa. Mwanao akiugua yuko Oman hawezi kupelekwa hospitali, hafikishwi hospitali kwa sababu yule anayeishi naye ataulizwa vibali viko wapi vya huyu binadamu. Wanafia mle, wengine tunawanapotelea huko huko, wengine ndio hivyo janja janja zikitumika na mtu akiwa na uwezo na nini ndio zitafute taratibu mtoto aweze kurudi uje uzike. Hivi ni kweli matumbo ya sisi wanachemba tumezaa watoto wa kwenda kufia Oman kwa sababu ya house girl?
Haiwezekani.
Ni kweli kizazi chetu sisi, Mwenyezi Mungu wilaya yetu ya Chemba alisema matumbo ya wanawake wa wilaya ya Chemba yatazaa mahouse girl, mahouse girl watakuwa wanapakiwa kwenye buti za ndege, watakuwa hawaendi kwa passport, hawaendi na nini, wataishi maisha ya kifungo. Hicho ndio tunachokihitaji sisi wanachemba. Utandawazi tuutumie. Mwanao akitoka hapa anaenda Oman, aende anaenda shule, aende anaenda kuwa daktari, anaenda kuwa mwalimu, anakuwa rubani, atembee hadharani kifua mbele, ajitangaze nimetoka Chemba, nimetoka Dodoma, nimetoka Tanzania, anatembea rusha bendera ya Tanzania.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Na tuwache kutengeneza mazingira ya maisha mepesi kwa watoto wetu. Watoto wa kiume hao ndio hao sasa. Wakiingia kwenye haya masimu yenu, wanaenda wanaangalia, sijui Freemason, sijui nani anaolewa, nitakujengea nyumba nzuri, nitakununulia gari nzuri, wanaingia huko. Hawataweza kuzalisha kizazi, maisha yatakuwa yameishia hapo, taifa linaangamia.
Inna lillahi.
Wazazi, turudi nyuma tulikojikwaa, twendeni turudi nyuma, tukaokote kisiki, tukaokote jiwe tulikojikwalia, tulitoe barabarani, ili wengine wanaokuja wasije wakajikwaa na kuumia tena kwenye lile jiwe, ili tuweze kusonga mbele, tulifikishe taifa letu mahali salama.
Safi kabisa mama.
Hawa watoto walioko hapa, hawa vijana wangu, watoto wangu hawa, hapa ndio kuna rais yuko hapa, Samia, wengine yuko hapa. Na mimi niwaulize wazazi, hata kama msipopiga makofi, hiyo ndio ukweli. Nani alikuwa anajua Samia atakuwa rais leo?
Hakuna.
Miongoni mwenu hapo akina mama, nani mlijua kwamba leo 2024 tutakuwa na rais mwanamke?
Hakuna.
Wazazi wa Samia walisimama na kumpigania binti yule bila kujali jinsia yake, wakamsomesha. Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandika kwamba Samia yupo siku atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi walitengeneza njia, Mungu akaja akatimiza ndoto ya Samia ikatimia ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanao leo asiposoma, hata kama akiwa na akili kama Yesu, awe na akili kama mtume, hajasoma hawezi kuwa chochote, hawezi kuwa popote.
Ni kweli.
Ni mtoto ambaye atakuwa umemzaa Jangalo, amekuwa Jangalo, kasomea shule ya msingi Jangalo, sekondari Jangalo, kafeli Jangalo, kaolewa Jangalo, amezaa Jangalo, kafa Jangalo, kazikwa Jangalo. Historia imeishia Jangalo.
Mama ule kitu.
Kwani uongo? Leo mimi niwaulize, form 4 mko wapi? Form 4 mko wapi? Nyosheni mikono. Shusheni. Form 4 anaojua aliyewahi kufika Dar es Salaam anyoshe mkono. Naanzia hapa hapa. Form 4 aliyefika Dar es Salaam anyoshe mkono. Hakuna hata wadau. Wanasubiri mwatafutie wa usigeli waende kule na vibarua. Form 4 aliyefika Arusha? Form 4 aliyefika Arusha? Aliyefika Dodoma?
Hata chemba.
Jangalo oye! Mahafali oye! Wazazi, tusomeshe watoto. Kusomesha mtoto raha. Na mimi niwaambie tu, mimi mwalimu wangu aliyenifundisha, yani hanufaiki hata na senti moja yangu. Mimi leo si mbunge. Ninakokwenda ni wapi? Kwa wazazi wangu au kwa mwalimu aliyenifundisha?
Kwa wazazi.
Nakimbia kwa wazazi wangu. Leo wazazi wangu wao ndio wanaotembea kifua mbele. Nina mtoto mbunge. Yaani unajua ni raha, unaona hata lile bunge mpaka spika yenyewe inaitikia hivi. Sauti nzito nzito hivi.
Sawa kabisa.
Sawa sawa? Yaani mzazi unatembea unaringa. Ni kesho huyu mtoto akiwa rais, mama yangu baba yangu ulioko hapa Jangalo, msafara wa rais ule si mnauonaga hata kwenye TV jamani? Ndio unakuja sasa kusalimia wazazi wake nyumbani. Hivi unajisikiaje kwa mfano?
Raha sana.
Tuache msafara wa rais. Kwamba mwanao tu awe hata daktari tu bingwa pale Benjamin Mkapa, ukawa wewe umeenda umemsindikiza hata rafiki yako ama ndugu yako yoyote, unaenda pale, unafika daktari uliopangiwa mtoto wako, unaenda na rafiki yako, unafika akanaumwa na wane aye ya, unajisikiaje?
Raha kabisa.
Na Waswahili wanasema kizuri chafanya nini? Kizuri chafanya nini? Kibaya.
Jitembeza.
Na ndio hayo maronjo huko yanazurura mtaani.
Jitembeza.
Tusomeshe watoto. Ni ghali sana na ni gharama sana kumsomesha mtoto, lakini kumbuka unaweka hazina ambayo hutakuja ukakaa ukaamini kwamba hivi kweli ni mimi ama ni nani. Kesho kutwa tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27.
Ni wanajangalo wangapi wako tayari kuongozwa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji ama kitongoji, lakini mwenyekiti huyo hajui kusoma wala kuandika? Wangapi wanyoshe mikono? Hakuna. Mwakani 2025 tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, diwani pamoja na wabunge. Ni wangapi wanajangalo mko tayari kuongozwa na kiongozi anayejua kusoma na kuandika tu? Wangapi wanyosha mikono? Hakuna, si ndio? Sasa kama sio, ni nani anayekuja kuongoza maeneo yetu kama sisi wazazi hatuko tayari kusomesha watoto wetu? Ni nani? Yaani wewe kusomesha mtoto wako ili aje kuwa kiongozi hautaki. Pia kuongozwa na watu wasiojua kusoma na kuandika hautaki. Sasa unataka nani aje agombee? Nani aje kuwa kiongozi kwenye eneo lako? Nani aje kuwa diwani hapa? Nani awe mwenyekiti hapa? Nani awe mtendaji? Nani awe mbunge? Nani aje kuwa rais wa nchi? Na Nyerere, hayati baba wa taifa, wakati anapigania uhuru wa taifa letu akiwa mwalimu, alibadili kile chama cha walimu kuwa chama cha siasa ili aweze kufanya harakati za kupigania uhuru wa taifa letu la Tanganyika. Sasa wakati wa harakati zile, akiwashawishi wenzake wamuunge mkono, walimuuliza swali. Wakamuuliza, Mwalimu Nyerere, unataka tuwaondoe hawa wazungu wakati wazungu hawa ndio waliosababisha sisi leo tunasoma? Wazungu hawa ndio wanaotulipa sisi hata mshahara. Wewe unatakaje sisi tuwaondoe? Yaani kwa nini unataka tuwaondoe wazungu? Nyerere akawaambia, nataka niwaondoe wazungu mkoloni rangi nyeupe kwa sababu kuu ngapi? Tatu. Akawaambia hawa wazungu hao wameshindwa kutuondolea ujinga ndani ya taifa letu la Tanganyika, wameshindwa kutuondolea maradhi ndani ya taifa letu la Tanganyika, lakini wameshindwa kutuondolea umaskini ndani ya taifa letu la Tanganyika. Wenzake wakamuuliza, wakamwambia, mbaya elimu sasa si ndio sisi tunasoma? Akasema taifa ili liweze kuwa na uchumi, liweze kuwa na afya, ni lazima taifa letu liwe na wasomi wengi. Hawa wenzetu hawataki kuwasomesha Watanganyika, wamebakia kuchambua chambua na kuokota mmoja mmoja. Taifa hili tusipoamua kuchukua hatua sasa, hatutaweza kujitawala, tutaendelea kutawaliwa na tutaendelea kuwa wajinga, lakini tutaendelea kuwa masikini na tutaendelea kuwa na maradhi yasiyotibika ndani ya taifa letu. Kwa akawaomba wenzake wamuunge mkono ili waweze kukabiliana na mzungu kwa kumweleza kwamba wewe mkoloni umeshindwa kutuondolea ujinga, maradhi na maskini, lazima tukuondoe ili Watanganyika tuweze kushika hatamu yetu na hatimaye tuweze kupigania taifa letu, tuondoe ujinga, maradhi na umaskini ili Watanganyika waweze kuishi raha mstarehe ndani ya taifa lao. Enzi hizo, miaka hiyo. Sasa sisi leo wazazi wa Tanzania, baada ya Tanganyika leo ni Tanzania, tunataka kurudisha ujinga tena ule ule wa mkoloni rangi nyeupe. Tunataka kurudisha maradhi, kwa sababu mtu asiposoma hawezi kukabiliana na maradhi, lakini mtu asiposoma hawezi kumiliki uchumi ukakaa sawa sawa. Hata shambani leo ukilima, kuna mtu analima ekari 10 anavuna gunia 1000, lakini kuna watu tunalima ekari 200 tunavuna gunia 30. Hatupo tupo. Kwa nini? Hatuna elimu inayoweza kutusaidia kutumia teknolojia tulizonazo kwenda kulima kilimo chenye tija, kilimo biashara chenye faida na wewe. Badala yake tunalima kilimo cha mazoea ambacho moja kwanza cha kusubiri mvua ya Mwenyezi Mungu, lakini pili ni kile kile umekariri, ukiona wingu lile linakuja ndio uanze sasa huko mlevo bova Upeleke katrekta kidogo au ng'ombe, ulime, upande, uendelee, lomba ijuva kiola, lomba ijuva, ijuva kwa ujire, haya alhamdulillah. Asipokuja tunaganga. Lakini tukiwa na elimu tuna uwezo wa kujiongeza. Watoto wa mjini wanasema kwamba tukaona eneo letu hili liko ukanda gani, tuna uwezo wa kupata maji hapa, tuchimbe kisima, tunaweza kulima kilimo cha umwagiliaji. Hiyo yote ni elimu ndio inaweza kusababisha wewe ukafikia huko uliko. Kwa niwaombe wazazi wangu, tusikate tamaa kusomesha watoto wetu, tusomeshe watoto ili waje waweze kulisimamia taifa lao. Ninapokwenda kuhitimisha risala ya watoto wangu, waliweza kusema changamoto zao, lakini kwenye hizo changamoto wameweza kuniambia ama wametoa mapendekezo yao. Wana changamoto zao tatu. Changamoto ya kwanza wamesema hawana kompyuta, lakini najua walimu mna vishikwambi vile, si ndio? Angalau kwa hatua ya sasa vinaweza vikafanya kazi kadhaa kwa ajili ya kufanya hizo shughuli ndogo ndogo. Lakini changamoto yetu ya pili watoto wangu walioisema ni changamoto ya ukosefu wa maji kwenye shule yetu, kitendo ambacho kinapelekea watoto wetu pia muda mwingi kutumia aidha kutafuta maji, lakini ama kutumia gharama kubwa ambayo wewe mzazi unailipa ili mtoto wetu aweze kupata maji hapa shuleni. Changamoto ya tatu, wao waliniambia pia kuna ukosefu wa ofisi ya walimu wao. Yaani wao wameweza hata kuwasemea walimu wao. Hongereni kwa kuwapenda walimu wenu na muendelee kuwa na moyo huo huo wa kumjali mwingine, japokuwa sio wewe kinachokuhusu. Mmeona walimu wanateseka, hawana ofisi. Kwenye risala yenu mmeamua kuweka pia hiyo changamoto. Sasa mimi nafanya nini kama kiongozi wenu, lakini kama sehemu ya mzazi kwenye shule yetu ya Jangalo? Na hili nitaomba kwa kuwa mwalimu mkuu upo, lakini mwenye shule upo, kwa maana mwenyekiti wa bodi yetu ya shule, lakini mwenyekiti wa kijiji na viongozi wote tulioko hapa wa vyama mbalimbali, wa serikali na taasisi zingine zote. Hii shule ni ya kwetu. Shule hii sio ya walimu. Huyu mwalimu leo yupo, kesho anaondoka, atakuja mwingine, lakini mwana Jangalo utakuwepo hapa hapa shuleni. Sasa mimi kama mzazi na kama mlezi nitakachokifanya leo, nimeambiwa kuna maji yamechimbwa wapi? Shuleni kule chini, si ndio? Shule ya msingi. Lakini uwezo, tukisema tuweze kushirikiana hapa kuyafikisha hapa shule, tunaweza? Umbali wake ukoje?
Sio mbali sana.
Kutoka shuleni kule chini, shule ya msingi, kuja mpaka hapa. Sasa mimi naomba nitoe mapendekezo, lakini kamati ya shule pamoja na serikali ya kijiji mtanisaidia, pamoja na viongozi wangu wa kata mlioko hapa. Kwenye swala zima la maji, niwaombe, tuna watu, tuna taasisi kadhaa ambazo tunafanya nazo kazi kwenye wilaya yetu ya Chemba, na mkuu nilikuwa najaribu kumdodosa hapa akaniambia moja ya taasisi ndio hao waliochimba pale shule ya msingi. Lakini niombe niwaachieni haya maelekezo mkuu na viongozi wote, tuwaandikie barua Consolate ili waweze kutusaidia kwenye bajeti zao. Kama sio bajeti hii basi angalau bajeti ijayo, ili waweze kuona kama wataweza kutusaidia kutuchimbia kisima. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, Consolate hao hao kama watashindwa, tuwaombe pia, tuwe na option mbili. Tuwaombe pia watusaidie, kwa sababu ni miradi ambayo wanaitekeleza. Tuwaombe watusaidie aidha kutupatia matenki ama mipira, kimojawapo. Watakachoweza kutusaidia, hiki kingine kitakachopelea, sisi wananchi tuwe tayari kwa ajili ya kujichanga tuweze kuwasaidia ama kuungana na hao wenzetu tuweze kufikisha maji hapa shule.
Sawa.
Lakini isiwe tu Consolate, tuna hawa Pamoja Tuwalishe, na wao pia wana miradi hiyo, ni watu wanaofadhiliwa na World Bank, na wao Pamoja Tuwalishe, naomba hiyo barua ikiandikwa, tunaomba na wao waandikie. Sasa mtakapoandika barua hizo, nitaomba mnijulishe mtakapozifikisha, ili na mimi nijaribu kuweka ka msukumo kidogo.
ili tuone namna gani tunaweza kusaidiana ama kushikana mkono kwa pamoja. Lakini jambo jingine ni swala zima la ofisi ya walimu wetu. Niombe hili mkuu na mwenyekiti wangu wa kamati ya shule na wazazi kwa ujumla, niondoke nalo, tafika nalo pale halmashauri. Lakini pili, niombe mwenyekiti wa kijiji ambao naingia kwenye kikao cha ODC. Sasa na naamini sijui safari kama mtaingia, mmeshafanya ODC ama bado. Niombe sehemu ya changamoto hii muingize kwenye kikao cha ODC ili mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wetu ni makamu mwenyekiti wa halmashauri, yeye aweze kuja nalo kwenye baraza la madiwani pale wilayani Chemba, tulijadili pale, lakini pia tuone namna gani tunaliweka kwenye mpango. Ila na mimi sasa wakati mnafanya hayo yote, tazungumza na afisa elimu wenu sekondari, lakini pamoja kwenye yale mapato yetu tuone kama wanaweza wakafanya jambo. Lakini pili, tazungumza na mkurugenzi, lakini hata na waziri wetu wa TAMISEMI, tuone kwenye shule zetu hizi ambazo bado ziko chini, walimu mnatengenezewa mazingira rafiki yatakayoweza kuwasaidia na nyinyi kufanya ama kutimiza majukumu yenu vizuri. Lakini jambo jingine ambalo nitaweza kulifanya sasa wakati huu, mkuu wa shule na watoto wangu wazuri, najua nyinyi mnakwenda kuhitimu na muda si mrefu mwezi wa 11 mtakwenda kufanya mitihani yenu ya kumaliza kidato cha 4. Mkuu na umetuambia kwamba mna kompyuta hapa, lakini nikawa najaribu kukudodosa ukaniambia ati mashine yenu ya photocopy imezidiwa. Sasa nitakachokifanya leo nitawachieni mashine nyingine ya photocopy hapa ambayo ni printer. Nitawachieni printer, na printer ile mkuu mimi ya kwangu ni non stop, nina print na kutoa copy pia, na inatoa black and white and colored na iko vizuri, lakini pia ni mashine ambayo gharama zake za uendeshaji pia ni rahisi. Sijabeba kitu ambacho kiwe complicated na mazingira yetu huku. Kwa hiyo nitawaachieni hiyo mashine ili iweze kuwasaidia kuongeza hiyo nguvu kwa ajili ya kuzalisha mitihani kwa ajili ya watoto wetu. Lakini nitaomba hiyo mashine nitakayoiacha, ninafahamu tuna baadhi ya shule zingine aidha za msingi ama za sekondari, wenzetu wanaweza wakawa nazo ama wasiwe nazo. Lakini pia nafahamu nina taasisi za siasa wako hapa, lakini tuna taasisi za dini ziko hapa, tuna taasisi mbalimbali ziko kwenye wilaya hii na kwenye kata yetu. Mkuu, niombe pale ambapo kuna taasisi yote itatamani kuja kupata huduma hapa shuleni, niombe wape ushirikiano, iwe pamoja na wanafunzi wetu, lakini na jamii nayo iweze kunufaika na haya matunda kidogo ambayo mbunge wao ameweza kuyatoa hapa shuleni. Kwa watakapokuja wapokeeni. Ni taasisi ya dini imekuja ya Kikristo, wanataka kuandika kabarua kao watoe kopi, basi wasaidieni watolee kopi aende. Anakuja sijui nani kafu, sijui CCM, Chadema, wana vikaratasi vyao, wanataka kutoa kopi, waje na karatasi zao rimu, watoe kopi, wakatimize majukumu yao. Amekuja sijui afisa mifugo, ana kabarua kake, mpe afanye kazi yake, aende akatimize wajibu na majukumu yake. Lakini kingine ambacho nitakachoweza kuwapatia, nitawapatieni vifaa vya michezo. Watoto wangu kidato cha 4 walisema kwamba michezo pia ni sehemu ya ajira sasa, na ni kweli michezo leo imekuwa ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo bila michezo, kuna watu tuna vipaji pekee tofauti tofauti, tuna watu tunaweza kwenda kulichezea taifa letu, lakini tuna michezo mbalimbali, tuna wasanii tumewaona hapa. Kwa hiyo leo nitakachowapatieni pia, nitawapeni mpira wa netball mmoja pamoja na mpira wa football mmoja ili muendeleze michezo kwenye shule yetu ya Jangalo. Ndugu zangu wazazi wenzangu, viongozi wote mlioko hapa, wanafunzi na watoto wote ambao tumejumuika katika hafla hii, niombe sasa mimi kuhitimisha hotuba yangu nikisema kwamba na nikiwa naungana na watoto wangu wale wa kidato cha 4 ambao ni Kunti Queens waliosema maisha bila elimu ni nini? Maisha bila elimu ni nini? Maisha bila elimu hayawezi kufanyaje?
Hayanogi kwa kweli maisha bila elimu. Kwa hiyo tunogeshe maisha yetu kwa kuweza kupata elimu iliyo bora.